Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadbai mahmulu. Kullu ibni untha, kila alozaliwa na mama, wa in talat salamatuhu, ingawa urefu sana kuishi kwake, yauman, kuna siku, ala alati alhadbai mahmulu, kuna siku atachukuliwa kwenye jeneza. Leo tumekuja kwa faja, kwa kitu cha ghafla, ambapo kwamba kwetu sisi ni pigo ikiwa ni ghafla, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu, na hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu. Ameweka kwamba kila mtu atakwenda. Ni kwenda, utakwenda lini, wakati gani, kinamna gani, ajuaye ni yeye mwenyewe. Almarhuma jana tu alikuwa na family get together na watoto wake wote, wamekaa the whole night wazungumza mpaka sasa wataka kwenda kulala, waambia hakuna kulala, ngojeni tuswali alfajiri, ngojeni tuswali alfajiri. Wakaswali alfajiri, akaendelea na nyuradi zake, watoto wakaenda wakamwaga mama yao enda kulala. Ikisikilia mtana, asubuhi mambo yamebadilika. Ma baina ghadhati ainin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali. Kwa hivyo sisi twasema, twamthubutishia, tuna ithbati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa mtoto wake alilia sana Ibrahim, kisha akasema alainu tadma, jito lazima litoke na matozi, walqalbu yahzan, na moyo lazima uhuzunike, wa inna lifiraqika ya Ibrahim la mahzunun. Anamshika mtoto. Saidna Umar akamwambia, ya Rasulullah, huyo ni mtoto hajafika umri wa kuhesabiwa. Sisi nani atatulakinia kama huyu mtoto? Mtume alimwambia, yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Mungu atawapa tathibiti hapa ulimwenguni na akhira. Na tathbiti ni ule mwendo wa kwenda na la ilaha illa Allah mpaka akhirul umri wako. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kumshuhudilia huyu ameishi na la ilaha illa Allah, na mwenye kuishi na la ilaha illa Allah, innal ladhina, wale watu ambao kwamba wamesimama na la ilaha illa Allah wakasema rabbuna Allah thumma istaqamu, kisha wakajaribu kuendelea nayo. La ilaha illa Allah iko ndani ya nyumba, na dalili ni watoto. Angalia huyu mama alivolea watoto wake. Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbi Kul, ni mama wa watu wote. Yeye ni mwanamke kipekee katika jamii yetu alofanya juhudi kubwa kuinyanyua standard ya education katika Coast Province and Kenya at large. Uongozi ni kama huu, ni kutoa product ambazo kwamba zitaendeleza na zitaendeleza mujtama. Amesomesha wangapi? Amewafanya wangapi? Leo Vice Chancellor wa TUM University ni mtu ameshikwa mkono na huyu akasomeshwa mpaka akawa akafika hapa pale alipofika. Sasa yule na yeye atashika wangapi mkono? Na wakam wakam ni wangapi na ni wangapi? Mimi personally namjua vizuri sana, we were in the same ministry. Najua namna gani alivyoisaidia jamii yetu. Viongozi wangapi wenda kwenda kutukua maono, kutukua data, kutukua statistics ambazo kwamba ndiyo information muhimu sana ya kuwa kama kiongozi. Amefanya kazi yake na yeye hakushikwa mkono, hakushikwa mkono akawekwa pale. Jambo la kusikitisha ni kwamba ni lazima tupate viongozi ambao kwamba ni dynamic, viongozi ambao kwamba wana basira, wataona ile shida ya mujtama kama huyu mama aliiona na alikuwa akitembelea kila mahali na kusema na kuwa mkali sana katika kutayarisha umma wetu. Na yote haya yatajaza katika hasanati zako. Kila kitu utachokifanya wewe, jua wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, min khairin, jambo lolote la kheri, usaidizi wowote utakaotoa kwa jamii. Juzi tu napewa salamu, akuuliza kutaka, alisikia nikizungumza. Sasa nasikitika, sijui alikuwa ataka kufanya correction gani katika speech zangu. Ni mtu ambaye kwamba yuko so much concerned. Ukizungumza juu ya society yetu, namna ya yeye huwa ni mwanambee katika kuchangia na kutoa mifano. Said Abubakar hapa ametuambia namna gani roli yake. Kuna watu wengine hujenga kwingine, kwake kukaata kwa poromoka. Hakuwa mshumaa, hakuwa mshumaa ukajichoma wenyewe, la, ametengeneza na kwake. Hawa wote ni watu wameamiliana naye, wamezaana naye, wajua contribution yake katika ndani ya family ilikuwa vipi. Tuwaambia, tumwambia Bwana Ali, tuwaambia watoto kwamba huyu ni wetu sote. Tutasema kama alivyosema Mtume alipomwambia Ummu Salama, Ummu Salama alikuja kufiwa na Abu Salama. Abu Salama na Ummu Salama walikuwa ni couples ambao kwamba wakipigiwa mfano na Madina, namna wakipendana, namna wakisaidiana baina mke na mume. Abu Salama akauawa kwenye Uhud, akalia sana Ummu Salama. Alipolia sana, akaambiwa, akapelekewa salamu na Mtume, sema Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan min, nilipa kwenye msiba wangu na unipe badali mzuri. Ameambiwa na Mtume, hana shaka. Dua ya Mtume hubahatishi, lakini reality kwake ilikuwa ni tofauti. Kile kioo cha kusikiliza kilikuwa ni tofauti. Akasema madamu Mtume ameniambia kweli, mimi sitopata, nitapata kweli kama bora wa Abu Salama. Basi akasema ile dua. Baada ya kumaliza eda, Mtume amtuma Sayyidina Abubakar, nenda kanitakie Ummu Salama. Ummu Salama alipopelekewa salamu, basi alisema sadaqa Rasulullah, amesema kweli Mtume. Sayyidina Abubakar amwambia, namna gani mimi nimekupa salamu, Mtume ataka kukuoa wewe unaniambia sadaqa Rasulullah, amesema kweli? Akamwambia la, yeye aliniambia ni alipokufa Abu Salama niseme hivi, wakhluf li khairan, anipe badala mzuri. Basi na mimi nikapata badala mzuri, Mtume nimeshapata. Nikiona Abu Salama ni kama nyinyi, lakini Abu Salama si kama Mtume. Akaolewa na Ummu Salama, akaolewa, alipata badali mzuri. Na sote watu wa Mombasa, watu wa Pwani, na kila aliyo karibu na yeye, jua tutapata badali mzuri, kwa sababu tumekubali amri ya Mwenyezi Mungu. Tumesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukisha kusema hivyo kwenye moyo wako, Mungu asemaje baada ya aya hiyo? Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, mtapata swala kutoka kwa Mungu wa rahma na rehma. Nyumba itaingia kiza, lakini rehma ya Mungu hakuna cha kiza. Nawaambia watoto, rehma ya Mungu itajaa pale, itakuwa family itakuwa brighter kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio watakaoongozwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tufuata mafundisho ya Mtume, hakuna la kutufanya tusifuate. Tumekubali amri ya Mwenyezi Mungu, na vile vile twambia, tumwambia Mwenyezi Mungu atupe badali yetu. Twataka watu kama hawa. Umma wetu wazorota, hali mbaya, hali mbaya kiuchumi, hali mbaya kielimu, hali mbaya kicompetition. Sasa ulimwengu ni very competitive. Watu wakiona watoto huwa, tukiwaona wale watoto huwa tubabaika, hatujui watakuwa vipi in the next 20 years, in the next 30 years.
Tunataka watu kama Mrs. Karim ambao kwamba walikuwa hawalali mchana, hawalali usiku, wakiwahudumikia watoto na kujaribu kuwaongoza watoto. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma iftah baba as-samai li ruhiha. Allahumma laqina hujjataha. Allahumma jafi al-ardi an jambiha. Allahumma akhlufha khalafan salihan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum.